Kavishe Online TV kwa exclusive interview, habari, siasa, michezo na burudani, new trends. Kwa michongo yote hapa town, bonyeza alama ya subscribe. Kavishe Online TV, baki na sisi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Kavishe Online, hii ni siku nyingine ambayo tunakuletea mtiririko wa mada zetu kila siku, na jambo moja tu ambalo nataka kukuletea leo hii hapa, fahamu kabisa tupo katika wiki ya sheria, na katika wiki ya sheria tunataka kukutanisha na wanasheria mbalimbali ili kufahamu taratibu zipi ambazo zinabidi zitumike endapo unataka kukutana au unakutana na jambo ambalo linahitaji msaada wa kisheria. Na leo hii tumetembelewa na mwanasheria katika ofisi ya katika studio zetu za Kavishe Online, na kwa udhamini mkubwa kabisa wa Lachazi, na tupo maeneo haya ambao wanasimamia kila kitu kinakuwa vizuri tu ili kuhakikisha mpango mzima unakaa vizuri. Mimi naitwa James Kavishe na hapa mbele nipo na mgeni. Karibu kakangu.
Asante sana.
Watazamaji wanatamani kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wakili Msomi Augustino Maenge.
Hivi kwa nini wanasheria wengi mnajiita wakili wasomi? Hivi kwa mimi ambaye nimesoma madrasa au nimesoma Biblia sio msomi?
Msingi wa kanini wanasheria tunajiita wanasheria wasomi kwa sababu sisi tunasoma kila kitu. Kwa sababu katika kufanya jamii iweze kuishi unahitaji kwenye kila eneo uweke sheria. Usipoweka sheria kwenye jambo fulani, basi utaratibu utaenda ovyo. Lazima kuwe na sheria inayosimamia elimu, lazima kuwe na sheria inayosimamia afya, lazima kuwe na sheria inayosimamia usalama barabarani. Sasa sisi wanasheria tunasoma hivyo vyote katika mlengo wa kisheria. Ndio maana tunavyojiita wasomi, tafsiri yake sisi karibu kila kitu kinachomgusa maisha ya mwanadamu tunakisoma pia. Hata sheria zinazosajili makanisa, misikiti na namna gani ifanye kazi pia sisi tunasoma. Kwa hiyo tunavyojiita wasomi ni kwa tafsiri hiyo kwamba angalau kila kitu kinachomgusa maisha ya mwanadamu sisi tunasoma, tumekigusa. Tofauti mtu mwingine ambaye ni engineer yamkini amejikita kabisa kwenye mambo ya madaraja na nini, lakini vitu vingine anaweza akawa vijui. Lakini sisi wanasheria angalau kozi yetu inatu expose, inatuingiza kwenye kujua karibu kila jambo ambalo linagusa maisha ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Ndio maana msingi hasa tunajiita wanasheria wasomi huko katika mantiki hiyo.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Tupo katika wiki ya sheria, na katika wiki hii kuna watu wanatamani kufahamu vitu vingi sana na wajui vitu hivyo vitu wanavifahamu kwa kupitia njia ipi. Unaweza kuambia nini kupitia wiki hii ya sheria?
Asante sana kwa swali zuri. Unajua sheria ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa alijue. Hivyo katika kusaidia watu waweze kufahamu sheria mbalimbali, mahakama ikaweka kuwa na mpango wa kwamba tuwe tuna wiki ya kisheria kila mwaka katika kuadhimisha siku ya sheria. Sasa kwa sababu si rahisi kuwafikia watu wote kama tunavyofahamu, kwa tunavyokuwa na sherehe kama hii ya maadhimisho ya wiki ya kisheria, inakuwa rahisi kuwafikia watu kwa wingi kwa sababu inakuwa imeandaliwa kwa namna ambayo kila mtu anapata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye maeneo ambayo mahakama pamoja na wadau wengine wameandaa, ili mtu kwa lile jambo ambalo linamtatiza la kisheria aweze kupata ushauri na kuwa na ufahamu zaidi. Hata kama alikuwa na jambo linamtatiza ajue aanzie wapi kupata haki yake kisheria. Basi kupitia wiki hii ndio wiki ambayo inatoa fursa kwa wananchi wote kuweza kupata msaada huo.
Mimi natamani tuongelee kipengele cha mirathi. Kwanza niweze ili watazamaji wa Kavishe Online waweze kufahamu mirathi ni nini.
Asante sana. Kwanza mada ya mirathi ni mada nzuri sana kwa sababu inamgusa kila mmoja. Kuna baadhi ya mambo yanaweza asimguse kila mtu, lakini mirathi inamgusa kila mmoja kwa sababu msingi wa mirathi umejengeka katika jambo hili. Moja, kila mwanadamu aliyopa duniani manake alizaliwa, na kila mwanadamu aliyezaliwa anakuwa, na katika hali ya kukua inafika kipindi kila mwanadamu anahitaji naye aweze kumiliki zile mali kwa kujitafutia kazi na kufanya shughuli mbalimbali. Na baada ya maisha haya kuna kufa. Na uzuri kwamba hatufi wote kwa wakati mmoja, labda tu ije itokee siku ya unyakuo kwa kadiri ya imani za watu tofauti tofauti, kwamba kuna watu wanaamini iko siku ya unyakuo, lakini ili mradi tuko hapa duniani tutakufa kwa kupishana pishana. Sasa tunavyokufa kwa kupishana pishana, zile mali ambazo yule aliyefariki aliyezichuma zinaenda kwa nani? Lazima zipate watu wa kuweza kuzirithi.
Kwa hasa sheria za mirathi zilikuja kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri ambaye mwenye mali anapokuwa amefariki, hizo mali zinaenda kwa nani na kwa utaratibu upi. Kwa hiyo tunapozungumzia mirathi ni utaratibu wa kumiliki mali kutoka kwa mtu mmoja ambaye kwa sasa au kwa wakati huo anakuwa si hai tena, maana yake amefariki, kwenda kwa watu ambao wamebaki hai lakini ni watu ambao ni wanufaika sahihi. Kwa hiyo tukizungumzia mirathi kwa ufupi, inamaanisha kitendo cha kuhamisha mali au vitu ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na mtu ambaye kwa sasa si hai kwenda kwa watu ambao wamebaki hai lakini ambao wanastahili kunufaika na ile mali ambayo marehemu aliipata kipindi cha uhai wake.
Kuna aina ngapi za mirathi?
Mirathi imegawanyika. Mirathi imegawanyika. Kuna mirathi ambayo inatokana na mtu ambaye kabla ya kufa aliacha wosia, na mirathi ambayo inatokana na mtu kabla yeye amekufa huku akiwa hajaacha wosia. Kwa mirathi zimegawanyika katika hizo namna mbili, ile ambayo mtu amekufa akiwa ameacha wosia na ile ambayo mtu amekufa pasipo kuacha wosia nyuma yake.
Labda kwa mtazamaji ambaye anafahamu hapa na yeye anakumbwa sana na hiyo shida, ajui namna gani ya kwenda kuanza process za kutafuta au kufuatilia mambo ya mirathi, ni unabidi apite njia zipi?
Kwanza napenda niwatie moyo wa Tanzania wawe wanapenda kufata ushauri wa kisheria. Wanasheria wapo, ofisi za wanasheria zipo, na sio gharama kubwa kiasi cha kushindwa kuzifuatilia. Kwa hiyo ili uweze kujua taratibu zilivyo kwa usahihi zaidi, ni vyema ukapata ushauri wa wanasheria. Lakini kwa sababu tuko kwenye wiki ya sheria na tuko katika kutoa elimu, nitaenda kutoa utaratibu ambao mtu ili aweze kufuatilia mirathi anatakiwa afanye nini. Kwanza kama nilivyosema awali kwamba ili kuwepo na mirathi manake lazima kuwepo na kifo. Kwa ili kuwepo na mirathi manake lazima kuwepo na kifo. Manake kama kuna familia moja baba ambaye ndo alikuwa mkuu wa familia amefariki, manake kama ameacha mke na watoto, wale mke na watoto wana haki ya kurithi ile mali ambayo baba ameiacha. Sasa ni taratibu zipi wanatakiwa kufanya kabla ya kwenda kufungua mirathi ili waweze kufuata taratibu zote za kisheria ili waweze kupata mgawanyo wa mali ambao kila mmoja anastahili kupata? Cha kwanza, baada ya kifo cha marehemu, familia lazima iitishe kikao ili kuweza kumteua msimamizi wa mirathi. Hii ni hatua ya kwanza na ya muhimu sana, kumteua msimamizi wa mirathi. Hicho ni kikao ambacho kitaitishwa na wanafamilia na ndugu jamaa mbalimbali wa marehemu. Baada ya kuitisha hicho kikao, maana yake watajadiliana. Wakishajadiliana watapendekeza jina la mtu ambaye wanaona yeye anafaa au ana nafasi nzuri ya kuweza kusimamia mirathi ya marehemu. Hiyo ni kwa upande wa mtu ambaye amekufa bila kuacha wosia. Maanake kama mtu amekufa bila kuacha wosia, tafsiri yake lazima msimamizi wa mirathi ateuliwe na familia. Lakini kwa mtu ambaye amekufa aliacha wosia, moja kati ya matakwa ya lazima ya wosia ambao mtu anauandika, lazima kune ule wosia ataje ni nani atapenda awe msimamizi wa mirathi yake. Kwa hiyo endapo sasa mtu amekufa ameacha wosia, hatuna sababu tena ya kukaa kikao kumteua msimamizi wa mirathi, kwa sababu tayari anakuwa ametajwa kune ule wosia. Manake pale utaandikwa tu muhtasari wa kikao kutambua kwamba marehemu aliacha wosia na ule wosia umemtaja mtu fulani kuwa msimamizi wa hiyo mirathi. Baada ya kupata ule wosia, yule ambaye ameteuliwa, baada sasa ya kupata ule muhtasari, yule ambaye ameteuliwa, jambo la kwanza kabla ya kwenda mahakamani kufungua kesi ya mirathi, inatakiwa afanye taratibu za kupata cheti cha kifo cha marehemu, kwa sababu huwezi ukaiendea mahakama kusema tu babangu amekufa pasipo uthibitisho wa kimaandishi. Kwa hiyo cheti cha kifo ni moja kati ya nyaraka inayothibitisha kwamba mtu fulani amefariki na inatolewa na mamlaka za kiserikali. Kwa hiyo yule ambaye ameteuliwa kupitia kikao cha wanafamilia au yule ambaye atakuwa aliteuliwa kupitia wosia wa marehemu, yeye ndo ana jukumu hilo sasa la kuanza kufuatilia cheti cha kifo. Akishaenda kufuatilia cheti cha kifo kuna ofisi ya vizazi na vifo, yani RITA, pale atatakiwa kwenda na muhtasari ule wa familia. Akishakuwa na muhtasari ule wa familia, Kwa taratibu za sasa atatakiwa awe na barua kutoka kwa mtendaji inayomtambulisha kwamba ni mkazi wa eneo lile. Akifika pale atatajua taratibu zinazostahili pale na atalipia ili apate cheti cha kifo. Akishakamilisha malipo, akishapata cheti cha kifo, manake sasa hatua itakayofuata ni yule msimamizi wa mirathi kwenda kufungua kesi ya uteuzi mahakamani. Baada ya hapo sasa, hatua inayofuata baada ya kupata cheti cha kifo na muhtasari tayari upo, na kama marehemu aliacha wosia na ule wosia upo, manake jambo linalofuata ni ule msimamizi wa mirathi kujua sasa ni mahakama ipi kutokana na marehemu ambaye amefariki na stahili kwenda kufungua mirathi. Kwa hiyo kuna mahakama nne ambazo zinashughulika na mambo ya mirathi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama ya kwanza ni mahakama ya mwanzo. Mahakama ya mwanzo inasikiliza kesi za mirathi zinazohusisha watu ambao wa imani ya Kiislamu. Yaani kama marehemu aliyefariki alikuwa katika imani ya Kiislamu, basi mahakama sahihi ya kwenda kufungua mirathi ni mahakama ya mwanzo. Baada ya hapo sasa, kama inatokea marehemu aliyefariki hakuwa Muislamu, manake alikuwa ni Mkristo au wa utaratibu mwingine wa kiimani, manake kuna mahakama zingine mbili. Mahakama inayofuata hapo ni mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya mtu ataenda kufungua mirathi endapo tu jumla ya mali za marehemu haizidi kiwango cha shilingi milioni 100. Ndo mtu ambaye anataka msimamizi anaenda kufungua mirathi kwenye mahakama ya wilaya anatakiwa afahamu kwamba thamani ya mirathi ya marehemu haizidi milioni 100. Kwa zile mirathi ambazo zinazidi milioni 100, kuna mahakama maalum ambayo imeundwa na sheria ya mirathi na usimamizi. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa District Delegate. Mahakama hii mtu ataenda endapo mirathi inazidi hiyo milioni 100. Na ataenda kufungua mirathi kwenye mahakama hii maalum. Mahakama hii itasikiliza hiyo mirathi endapo hakuta kuwepo na mtu ambaye anapinga uteuzi au jina lililopendekezwa na wanafamilia. Ikitokea kuna mtu anapinga huyo aliyeteuliwa astahili, maana yake hii mahakama maalum inatakiwa iombe mwongozo mahakama kuu. Kwa mahakama kuu itaijibu kwamba hiyo kesi isikilizeni hapo hapo au hiyo kesi muihamishe ije huku mahakama kuu. Mahakama inayofuata baada ya hapo sasa ni mahakama kuu, ambayo hiyo sasa ni mahakama ambayo haina ukomo. Mtu yoyote toka sehemu yoyote anaweza kwenda kufungua mirathi pale, lakini nashauriwa ni vema kuanza mahakama za chini ambazo zina uwezo wa kusikiliza hiyo kesi kabla ya kukimbilia mahakama kuu. Kwa hiyo huo ndo utaratibu hasa wa mwanzo kabisa baada ya msimamizi aliyeteuliwa kuwa ameshapata cheti cha kifo na ameiendea mahakama. Mahakama za kuziendea ndo hizo ambazo mtangazaji nimekwisha kuzisema. Kwa akishafika huko, manake mahakama itafungua jarada na litatolewa tangazo la siku 14. Lengo la hilo tangazo ni kujulisha umma kwamba kuna mtu amefungua kesi ya mirathi ya marehemu fulani. Kwa kama kuna mtu yoyote anapinga huyo mtu mahakama isimteue, basi aje kuleta mapingamizi yake. Baada ya hizo siku 14 kuwa zimepita, yaani baada ya zile siku za tangazo kuwa zimeshapita na hakuna yoyote aliyejitokeza kupinga, basi mahakama itawaita yule aliyeleta maombi na baadhi ya ndugu wanaohusika itawasikiliza. Baada ya hapo sasa mahakama itatoa uteuzi kwa kutoa barua ya usimamizi. Kwa baada ya kutolewa barua ya usimamizi sasa yule aliyeteuliwa kuwa msimamizi anakuwa msimamizi halali. Kwa hiyo yeye ndo atakayehusika kukusanya mali na madeni ya marehemu, na baada ya hapo yale madeni kuyalipa, na kama marehemu alikuwa anawadai watu kukusanya zile pesa kuingiza kwenye akaunti za marehemu. Alafu sasa kitakachofuata ni kuwatambua wale ambao ni wanufaika, yani warithi wa marehemu, na kuwagawanya hizo mali kwa warithi wa marehemu.
Vipi, kuna umuhimu wote wa kuandika wosia kipindi ambacho tupo hai?
Umuhimu ni mkubwa sana, na napenda niitoe kasumba ambayo iko kwa Watanzania wengi kwamba ukiandika wosia ni kama umejichulia kifo. Hakuna ambaye ataishi milele. Ili mradi wote tumeandikiwa kifo kipo, basi kuandika wosia ni jambo la muhimu sana. Na moja kati ya faida kubwa ya kuandika wosia, unakuwa unaepusha migogoro isiyokuwa ya lazima pindi utakapokuwa umekufa.
Naweza nikakupa mfano wa msingi wa kuandika wosia. Kwa mfano, baba, wakati unaumwa, watoto wako wako mbali, kila mtoto uliyempigia simu aje kukuuguza, wote wakajifanya wako bize. Ikatokea baba umeuguzwa na mtoto wa jirani, mpaka unakuja kupatwa na umauti umeuguzwa na mtoto wa jirani. Lakini baba, ungependa yule mtoto wa jirani aliyekuuguza naye angepata kitu kutoka kune mali zako, kwa sababu yeye alionyesha moyo wa upendo hata kuliko watoto wako ambao ndo warithi halali. Kama ukuandika wosia, watakaolisi ni wale watoto wako wale wale waliogoma kuja kukutibu, kwa sababu wao ndo sheria inawatambua kama warithi halali. Lakini ukiandika wosia, wosia unakuruhusu kumrithisha mali yako hata mtu ambaye kisheria imtambui moja kwa moja kama ni mrithi halali. Kwa hiyo kupitia wosia unapata utaratibu mzuri wa kuwarithisha mali hata wale ambao kikawaida wasingeweza kuirithi. Pia wosia unaepusha migogoro.
Labda mi natamani nifahamu yupi anastahili kuombewa mirathi, ni mtumishi wa umma au hata raia wa kawaida yupo katika kategori ya kuombewa mirathi?
Umeuliza swali zuri sana ndugu mtangazaji. Na kwa kukosa uelewa kwenye jambo hili, wengi wamejikuta hawafungui mirathi, alafu anaishia tu kugawana mali za marehemu, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Wengi wanafungua mirathi ya watumishi wa serikalini au kuna taasisi rasmi kwa sababu kuna sehemu ya mali ambazo yule sehemu ya fedha ambayo yule mtumishi angeipata katika kustafu kwake inapaswa kuingia kwenye mirathi. Kwa hiyo wengi wanaofungua mirathi ni kweli ambao ndugu zao walikuwa watumishi, na lengo ili waweze kuipata ile hela ambayo ilistahili marehemu aipate. Lakini kwa wale ambao marehemu amefariki lakini hakuwa kuna utumishi, wengi hawafungui mirathi, kitu ambacho ni kosa. Mirathi inafunguliwa na mtu yoyote yule. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa inafika kipindi atajitegemea na kufanya kazi zake na kupata mali. Kwa hata ambaye ni mfanyabiashara, mtu ambaye sio mtumishi wa serikali, naye pia atakapofariki, ndugu au warithi wanastahili kwanza kufungua kesi ya mirathi ili wapate uteuzi na taratibu zote zifuatwe kabla ya mtu tu kuamua kuanza kugawanya mali za marehemu bila kwenda kuanza kufungua kesi ya mirathi. Kwa hiyo kesi ya mirathi inafunguliwa na watu wote, sio watumishi peke yao tu. Hata mkulima. Unakuta mkulima ana mashamba eka 1000. Watu hawafungui mirathi. Sijajua kwa nini, inaonekana ni swala tu la kiuelewa, lakini hata mkulima atakapokuwa amefariki, ili mali zake zigawanywe,